Sasa tunaingia kwenye kitabu Riyadha Salihin, tukiwa katika mlango wa pili, babu tauba, na tuko katika mwanzo wa mlango huu. Kabla ya kuingia kwenye hadithi, tumekuwa tukitaja aya za Qur'ani na ufafanuzi kuhusu nini maana ya tauba na sharti zake. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na rejeeni kwa Mwenyezi Mungu nyote waja wangu wenye kuamini ili mpate kufanikiwa. Watubu ila Allahi jami'an, na rejeeni kwa Mwenyezi Mungu nyote, wenye makubwa wenye madogo, Mwenyezi Mungu atakupokeeni kama itakuwa toba yenyewe imethibiti kwenye sharti tatu mpaka nne, kama itakuwa imeingia kwenye haki al-adabi. La'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu vile vile, istaghfiru rabbakum, mtakeni maghfira Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha muombe toba kwake au kisha mrejee kwake. Waqala ta'ala, na pia Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu kwa kuleta toba takatifu. Toba takatifu ni ile tuliyoizungumza darasa iliyopita kwamba ina sharti zake. Sharti zake kama tulivyozitaja, an yuqli'a anil ma'siya, ni kwamba mtu ajiondoe kwenye maasi kama unavyoondolewa mti na mizizi yake, asibakie bakie. Sharti ya pili, an yandama ala fi'liha, awe anajuta kwa sababu ya kule kutenda yale maovu, isije ikapita baadhi ya wakati kwamba anatakataka au anahisi kwamba siku za nyuma alistarehe sana, sheti yawe yanapita majuto, anasikitika, anaona uchungu. Sharti ya tatu, an ya'zima alla yauda ilaiha abadan, aazimie kwamba yeye hatorejea tena kwenye ovu hilo milele. Zikikosekana moja katika sharti hizi, basi lam tasiha taubatuhu, haitosihi kabisa toba yake. Hiyo ndiyo taubatan nasuha. Na sasa tunaingia katika upande wa hadithi. Hadithi ya mwanzo, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, mtume naapa, inni la astaghfirullah, hakika mimi nafsi yangu Muhammad namtaka Mwenyezi Mungu maghfira, wa atubu ilaihi, na nataka toba kwake mimi, narejea kwake Mwenyezi Mungu, fil yaumi, kwa siku moja, akthara min 70 marra, kwa zaidi ya mara 70. Huyo ni nani? Ni mtume wa Mungu. Mtume wa Mungu ana nafasi gani kwa Mwenyezi Mungu? Ana nafasi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ili Mwenyezi Mungu apate kukusamehe yaliyotangulia katika madhambi yako na yatakayokuja mengine kama utayafanya. Huyo ndo anaotaka toba kwa zaidi ya mara 70. Na toba huwa inatakwa katika sehemu yake ni kutumika ulimi vile vile. Cheti mtu anasema astaghfirullah astaghfirullah au astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi, na ziko namna kwa namna za alfadh za kumtaka Mwenyezi Mungu toba. Na unaweza kutaka toba hata ndani ya sala, unaswali ndani ya sijida. Sikasema mtume kwamba katika sijida omba kwa Mwenyezi Mungu sana. Amma fi sujudi fajitahidu fi du'a, katika sijida jitahidi sana kuomba dua, na wakati unaomba dua kwenye sijida faqaminun an yustajaba lakum, thibitisheni kwamba mtajibiwa dua zenu kwenye sijida. Basi hapo nafasi ya kuomba mtu kama ataomba maghfira atakuwa anaomba jambo kubwa sana. Unaweza kusema kwamba kama mtume akisema kwenye sijida vile vile, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi dhambi zangu zote, dikkahu wa jullahu wa sirrahu wa alaniyahu, kubwa zake na ndogo zake, Za siri na dhahir. Na mtume akitaka vitu kama hivyo huwa anakufundisha wewe, yeye ameshakuwa na guarantee kwamba atapata daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu tukufu peponi, mtume wa Mungu. Lakini hapo anawafundisha wafuasi wake. Mtume akiomba maghfira ndani ya sijida kwenye swala, maana kasema katika sijida ukifika jitahidi tia japo kuwa dua moja Mwenyezi Mungu amemuomba pale, kwa sababu aqrab ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid, katika nafasi anayokurubia zaidi mja kwa Mola wake ni pale anapokuwa amesujudu. Fa akthiru duaa, basi fanyeni wingi wa kuomba dua pale, wingi wa kuomba dua. Na katika dua zake mtume akiomba yeye, mojawapo akiomba maghfira, Allahumma ighfir li dhambi, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi dhambi yangu, kullahu, yote, diqqahu wa jullahu, ndogo zake na kubwa zake, wasirrahu wa alaniyahu, na ile ya siri yake nilofanya kwa siri na dhahiri mbele za watu, zote Mwenyezi Mungu nisamehe. Ni katika dua kubwa sana mtu kutaka maghfira. Na siri ya kutaka maghfira kwa Mwenyezi Mungu, siri yake ni kwamba humfanyia Mwenyezi Mungu wepesi wa maisha na kumruzuku katika njia ambazo hazidhani kwamba atapata riziki. Hiyo ni siri ya maghfira. Mtume anasema man lazima al-istighfara, mwenye kujilazimisha istighfara kwenye ulimi wake ikawa haitoki, lakini wakati anatumia ulimi anasaidia na moyo ufanye kazi na halafu mwili ufuatie. Isiwe anatumia ulimi mtupu halafu anarudi kwenye yale yale, hapo itakuwa anafanya mambo ya utani kwa Mwenyezi Mungu, anatania, anafanya maskhara. Na mshairi al-Busiri anasema astaghfirullah min qawlin bila amal laqad nasabta naslan lidhi uqumi. Kutaka maghfira kwa ulimi tu bila vitendo, bila kuacha maovu, ni sawa sawa na kutaka mtoso kwa mwanamke ambaye hazai tasa, humpati. Laqad nasabta naslan lidhi uqumi, umetaka naslan kizazi kwa yule ambaye ni mgumba tasa. Kwa hivyo ni maneno ambayo yanasaidia kwenye moyo na halafu mwili unafuatia kufanya kazi. Naam. Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mtume anasema mimi ninaapa kwa Mungu. Na maana ya kuapa, kwani nani asomsadiki kwa Muhammad ni mkweli katika waumini? Maana ya kuapa ni kukushajiisha na kukusisitiza kwamba ninakwambia jambo muhimu sana usiliwache. Mimi nafsi yangu nataka maghfira kwa Mwenyezi Mungu na ninatubia kwake katika siku moja akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia Bukhari. Na maana astaghfir ay atlubu al-maghfira, yani nataka maghfira. Wa hiya as-safu an dhambi, nayo ni kusamehewa katika dhambi, ndio kutaka maghfira. Wa aslu al-ghafr, na asili ya neno ghafr as-satru, ni kustiriwa aibu yake, yani asioneshwe mtu mwingine. Kama ataonyeshwa, kwa sababu aya imesema wazi wazi, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, atakayefanya hata punje ndogo ya amali ataiona, na atakayefanya punje ndogo ya amali ikiwa ya khairi na ya shari ataiona. Lakini kuna kuona tofauti, wako watakaona qaddamu nasi na watu wengine wakaona vile vile, fedheha kubwa. Du, ndivyo mambo yalivyokuwa hivi, sisi tukidhania hivi kumbe iko hivi. Na kuna watakaoonyesha amali zao lakini kwa siri peke yao, anaambiwa tu nilikuwa nikikuona, uthibitishe kwamba mimi nilikuwa na wewe. Unaona, nakupa na mwaka na tarehe na pahala, jiangalie. Lakini nakuonyesha peke yako, wengine nawafedhehi. Kwa sababu ya toba uliofanya, basi nimekustiria aibu zako, nimezificha. Kwa hivyo aslul ghafr as-satr, asili ya neno ghafar ni kusitiri. Na hadithi inafidisha haddal ummata ala taubati wal istighfar, Mtume ameuhimiza umma kuleta toba sana na kuomba maghfira. Fa innahu sallallahu alayhi wasallama, kwani hakika yeye mjumbe wa Mungu, maa kaunihi maasuman, pamoja na kuwa kwake amehifadhiwa na kutenda madhambi, na vile vile wa khairul khalaiq, pamoja na kuwa kwake ni mbora wa viumbe vyote, kapata kwa Mwenyezi Mungu certificate wa innaka la ala khuluqin adhim. Pamoja na hayo, wa qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, na Mwenyezi Mungu ashamsamehe Yaliyotangulia katika madhambi yake na yajayo. Yastaghfiru, anataka kwa Mwenyezi Mungu maghfira, wayatubu, na analeta toba, fil yaumi 70 marra, katika siku moja mara 70 au zaidi ya mara 70 mpaka kufikia 100. Wa anil Aghar ibn Yasar, na hadithi ya pili kutoka na Al-Aghar ibn Yasar Al-Muzani radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiruhu, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu na mumtake maghfira. Fa inni atubu, kwani mimi ninaleta toba, fil yaumi mi'ata marra, katika siku moja mara 100. Kule kasema akthara min 70 mara, hapa anasema mara 100. Rawahu Muslim, hadithi hiyo vile vile amesimulia Muslim. Wa an Abi Hamza Anas ibn Malik al-Ansari khadimi Rasulillah, na kutokana na babake Hamza bwana Anas ibn Malik al-Ansari ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mtume tokea mtoto mdogo, kapelekwa kwa Mtume na mama yake akatumike kule, na Mtume akamkubali, akapata malezi ya Mtume. Mtume kaondoka duniani, inasemekana Anas alikuwa na umri wa miaka 20 tu. Radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema Allahu afrahu bitaubati abdihi, Mwenyezi Mungu hufurahi sana kwa toba ya mja wake, min ahadikum, kuliko hata mmoja wenu, sakata ala ba'irihi, aliyeanguka juu ya nyumbu wake. Kwa mfano, anasafiri mtu yuko juu ya nyumbu wake, na nyumbu huyo kabeba vyakula vyake na vyakula vya watu, katumwa njiani, maji yake ya kunywa, kila kitu kachukua nyumbu yule. Ghafla nyumbu kasinzia, kamtupa chini, nyumbu hana habari, anatokomea tu. Yule mtu hata akimpiga kelele nyumbu hasikii, kenda zake, kamwacha pale peke yake jangwani, hapa na mtu. Sakata ala ba'irihi waqad adallahu fi ardi falatin, na ikawa kampotea nyumbu huyo katika ardhi yenye jangwa. Ardhi falatin ni ardhi yenye jangwa, haina miti isipokuwa ile miti ya jangwani tu ambayo haina faida yoyote isipokuwa miba mingi. Basi hadithi hii kwanza imekuja kwa ufupi hapa, muttafaqun alayhi, imeafikiwa Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya nyingine ambayo kaisimulia Muslim peke yake bila ya Bukhari, anasema Allahu ashaddu farahan bitaubati abdihi, Mwenyezi Mungu huwa na furaha zaidi kwa toba ya mja wake, hina yatubu ilaihi, wakati ule anaporejea kwake. Mwenyezi Mungu furahi sana, min ahadikum, kuliko hata mmoja wenu, kana ala rahilatihi, aliyekuwa juu ya mnyama wake, biardhi falatin, kwenye ardhi ya jangwani, fanfalatat minhu, akaponyoka kutokana na yeye, wa alaiha taamuhu, na juu yake mnyama yule kipo chakula chake, wa sharabuhu, na maji yake. Faaisa minha, akakata tamaa kwamba atampata mnyama yule, kaponyoka ghafla, kapuruchuka. Faata shajaratan, basi tena hana la kufanya, akenda kwenye mti katika miti ya jangwani ile. Fadtajaa, akajinyoosha ubavu kupumzika, hana la kufanya, anangoja mauti tu. Fadtajaa fi dhilliha, akafanya kulala katika kivuli chake mti ule. Waqad aisa min rahilatihi, huku akiwa amekata tamaa kumpata mnyama wake. Huo ni mfano tu. Fabainama huwa kadhalik, basi tahamaki alipokuwa katika hali kama hiyo ya kukata tamaa, idh huwa biha qaimatan indahu, anatahamaki anamuona yule mnyama amesimama mbele yake, alikuwa kakata tamaa kwamba hatomuona tena yule mnyama. Kenda halafu karudi kwa bwana wake. Na hawa nyumbu ngamia wanayo siri hiyo kwa hakika ya kurejea kwa mabwana zao, hata kama atapotea miaka mingapi. Ndipo sahaba mmoja alimuuliza Mtume, je, mbuzi kama ninamkuta kapotea majangwani au mwituni, na haki naye mie kumchukua? Mtume akaambia, he, kama utamkuta mwituni peke yake, ukimwacha wewe atalala mbwa mwitu huyo, mchukue. Hivyo yani.
Akamuuliza, je, kama nitamkuta ngamia kapotea? Mtume akamwambia, lo, kuko wapi wewe na kumwokota ngamia? Katika babu luqata, mlango wa kuokota vitu, wapi utamwokota ngamia? Laha siqauha, ana maji yake ngamia anakwenda nayo baba, wiki nzima hataabiki. Na akifika kwenye maji, mkupuo debe, mkupuo debe, mkupuo debe, anaweka store ya maji katika mwili wake, na kama atachinjwa, wallahi maji hayaonekani yamekwendea wapi, yote aliyoyanywa yale. Ni mnyama wa ajabu. Mwenyezi Mungu amehoji kwenye Qur'ani, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, kwani watu hawamwangamii ngamia kaumbwa vipi? Kaumbwa kiajabu ajabu ngamia. Khuliqat, vipi kaumbwa ngamia? Kwa hivyo anayo mambo hayo. Mtume anasema kuko wapi wewe kumwokota ngamia? Ana maji yake, ana chakula chake, utamkuta achakua tu, huyu anakula nini? Basi Mtume akamwambia wakati wowote atarejea kwa bwana wake, ngamia humwokoti maisha yako, ana kila kitu chake mwenye kwenda nacho, na Mwenyezi Mungu kampa ilhamu ya kujua wapi anakwenda wapi anarudi. Amempa kiatu chini, anapita katika sehemu yoyote bila kudhurika, na liwe jangwa limoto kiasi ambacho pengine tairi ya motokari ilipuke, lakini ngamia ana kiatu Mungu kampa, anakajaga hapo, hana wasiwasi. Ngamia Mwenyezi Mungu amemjaalia katika macho yake yanarusha vumbi, kadiri yaendavyo vumbi linakaa upande. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomfanya, na ana mambo mengi sana ya ajabu. Basi wakati amekata tamaa, idh huwa biha qaimatan indahu, tahamaki yule nyumbu, ambayo hii ni jinsi ya ngamia hii inakuwa hailiwi, inapandiwa tu na kuchukua mizigo. Tahamaki anamuona nyumbu wake amemsimamia mbele yake, fa akhadha bikhitamiha, yeye kubwa lake alilofanya ni kukamata khatamu yake. Thumma qala min shiddati alfarah, kisha akasema kutokana na furaha kubwa alionayo, maana amekuwa kababaika. Ile furaha wanasema ya kumchania nguo pale, hajui anasema nini. Wakati yeye kajiona mimi ninakufa tu, tahamaki kasinzia sinzia, alipofungua macho kumbe ngamia katulia pale na mizigo yote kamili, hakijapotea kitu, mali za watu kamili. Anakuta ghafla yuko mbele yake, akachukua khatamu akamkamata. Katika ile furaha ilipokuwa kubwa sana, akatamka maneno haya, akasema Allahumma, Mwenyezi Mungu wewe, mesalimika mimi na ngamia huyu kumuona. Anta abdi wa ana rabbuka, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu wewe ndo mtumwa wangu, mimi ndo bwana wako.